Katika kuunga mkono kampeni ya kumaliza tatizo la madawati kwa shule za msingi na sekondari, mjasiriamali mmoja Exaudi Kajela, mkazi wa mji wa Vwawa, amejitolea madawati 20 na kuongeza madawati ya ziada kwa halmashauri ya wilaya Mbozi katika mkoa wa Songwe. Kajela amekabidhi madawati hayo kwa afisa elimu wa wilaya Mbozi na kuwataka wajasiriamali wengine kuwa chachu ya maendeleo ya sekta ya elimu nchini kama alivyoamua Rais Dr. John Magufuli. Tujiunge na mwandishi wetu Hosea Cheo kwa taarifa kamili.
Licha ya serikali kuziagiza halmashauri zote nchini kumaliza matatizo yanayowakabili wanafunzi shuleni ya kukaa chini wakiwa darasani, wananchi wa kawaida pia wamejitokeza kuunga mkono azima ya serikali kuboresha sekta ya elimu hapa nchini.
Kama mimi ni mjasiriamali na ni mtu ambaye nipo katika hali ya nchi yangu, nikasukumwa zaidi kulingana, ijapo kwamba sina kipato kikubwa, lakini wanasema kutoa ni moyo. Nikaona bora niangalie chochote nilichonacho niweze kuchangia kuunga kampeni ya rais ili elimu yetu iweze kuendelea mbele kama mimi nilivyoweza kufanikiwa kupata elimu.
Wilaya ya Mbozi, mkoa mpya wa Songwe, inapokea madawati haya 20 kutoka kwa Exaudi Kajela, yanakamilisha idadi ya madawati yaliyokusudiwa na kufanyika kuwa ziada.
Uhaba tuliokuwa nao mwanzoni mwa mwaka huu ilikuwa ni madawati 3718, lakini tunashukuru wadau mbalimbali wameendelea kuchangia, ikiwa ni pamoja na halmashauri yenyewe kutengeneza. Mpaka sasa tumeshatengeneza madawati 1821, lakini serikali za vijiji zimeweza kutengeneza madawati 727, lakini pia ukarabati shuleni kupitia hela ya ruzuku inayoletwa mashuleni wamekarabati madawati 668.
Baadhi ya wananchi wilayani Mbozi wametoa pongezi kwa Rais Magufuli kwa kuanzisha kampeni hii ya kumaliza kero ya madawati kwa shule za msingi na sekondari nchini na kujitolea madawati kwa mjasiriamali Exaudi Kajela, mkazi wa wilaya ya Mbozi.
Mimi nampongeza Rais kwa kutoa elimu bure na mimi nashukuru sana kwa hilo swala. Unajua watoto wetu watasoma bila wasiwasi yoyote, na najua elimu itakuwepo kwa kila Tanzania. Najua elimu itakuwa nzuri kufuatana kwa watu wanajitoa madawati, na najua Kajela amejitoa madawati kama 20 hivi. Mimi nampongeza sana kwa
Kwa mchango aliotoa Kajela, mimi naona ni vizuri sana, kwa sababu watoto watafaulu vizuri sana, pia na miandiko yao itakuwa mizuri sana. Nampongeza sana Kajela, aendelee kuwa na moyo huo huo, na wengineo waendelee kuchangia kama Kajela.
Kutoka hapa Mbozi mkoani Songwe, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.